Naam.
Semaji la Unbeaten.
Naam.
Wema?
Kwema vipi?
Mzima?
Shwari.
Mzee wa fact.
Yes.
Tupe fact sasa kwanza.
Mzee wa magoli matatu.
Ehe, uliyatabiri?
Tukuyatabiri, mimi nilitabiri magoli mawili. Yes, nilijua TP Mazembe atakufa goli mbili kwa sababu TP Mazembe sio timu mbaya, ni timu nzuri japokuwa hapa katikati kiwango chao kilidrop kidogo. Lakini kwa ubora wa Yanga, kwa ubora wa Fiston Kalala Mayele, kwa ubora wa Lomalisa, kwa ubora wa Mudathiri, kwa ubora wa Musonda, walikuwa lazima wafe.
Kwani umekuwa mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tuliwa press ndani ya dakika 10 tukapata goli mbili. Na light tungekuwa makini zaidi, nafikiri kipindi cha kwanza zingeisha hata si chini ya goli 4. Kwa sababu leo mwalimu ameingia na formation nzuri sana 4-4-2, lakini umeona pale Musonda alikuwa anasaidiana sana na Fiston Kalala Mayele. Musonda mikimbio yake ya pembeni ilikuwa inamfanya beki mmoja TP Mazembe kwenda kukava ile nafasi, alafu anamwacha Mayele peke yake. Kwa hiyo cross nyingi zikipigwa wanakuta Mayele yuko pale. Lakini mbali na hivyo umeona kina Mudathiri alikuwa anasogea mbele zaidi, anaposogea kule kuna advantage ambayo tulikuwa nao sisi Yanga, tulikuwa na masteka wawili. Ina maana mabeki wale ambao wako pale walikuwa wawili, lakini na sisi kwenye box letu tuna washambuliaji wawili. Kwa hiyo beki mmoja anaposogea pembeni, ina maana anaacha beki mmoja na washambuliaji wawili. Ndio maana cross nyingi zikipigwa unamuona Musonda labda yuko pembeni, katikati yuko Mayele, ilikuwa advantage nzuri sana. Kwa hiyo tumpongeze kocha wetu, ndio maana akaitwa Profesa.
Profesa anamweka Aziz bench. Afu mashabiki mmetulia hata hamna wasiwasi.
Yes, na wala turingi. Unajua unapokuwa na timu kubwa lazima uwe na wachezaji wengi. Na unapokuwa na wachezaji wengi sio kila silaha unaweza ukaitumia. Silaha nyingine zinakaa nje. Profesa Nabi amerudia ile mfumo wake ambao tulienda kumtoa Club Africa. Aziz Ki alianzia nje na timu ikaenda kupata matokeo. Lakini hata leo pia Aziz Ki ameanzia nje. Ina maana hiyo Yanga imejikusanyia wachezaji wengi sana na wachezaji wenye quality. Kwa hiyo Aziz anakaa na usoma mchezo, akiingia anaweza kubadilisha mchezo. Kwa hiyo sio kama labda mwalimu alikuwa amekosea, hapana, au akafanya labda kwa bahati mbaya, hapana. Ndio Yanga yetu hii. Yanga yoyote anacheza. Yaani hata pale mbele tukiweka tofali litacheza.
Mbele hata ukiweka
Tukiweka tofali linacheza na watu wanapiga pasi zinaingia pale zinaenda kamba.
Mudathiri ya haya usajili wa dirisha dogo.
Na sio Mudathiri peke yake.
Kennedy Musonda na mikimbio.
So walikuwa wanasema na mikimbio mizuri, si nini, lakini mchezaji mzuri anahitaji muda. Unajua tatizo tukopo nao sisi sasa hivi, kila mshabiki ni kocha, kila mshabiki ni mchambuzi, kila mshabiki anataka, yani maoni yake anataka Profesa Nabi ayafanye. Kwa hiyo tumemleta Musonda, sio kama tumekosea. Yanga hii sio Yanga ya zamani. Sisi tunasajili kutokana na matakwa ya kocha, anataka nini na benchi la ufundi. Sisi hatusajili online, wala hatuleti wachezaji waje wahesabie kula kwenye kipindi cha uchaguzi, hapana. Sisi tunaleta wachezaji ambao wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo tumemleta Musonda. Musonda ni mchezaji mzuri sana. Tangia alipotoka, angalia idadi ya magoli, angalia anavyocheza, ni mchezaji ambaye ana speed, ana kasi, ana power, ana control, anaweza akakimbia vizuri, akachangia asilimia kubwa ya kupata ushindi. Ndivyo ambavyo leo umeona. Alikuwa anapeleka pumzi ya moto kweli kweli kule upande wake ambao alikuwa anacheza. Akiingia katikati umeona alikuwa anatoa cross ambazo Mayele kama angeitumia vizuri kipindi cha kwanza ilikuwa anafunga. Kwa hiyo mchezaji kama huyo anakupa advantage kubwa sana ya kuweza kucheza. Kwa hiyo mimi Musonda namfananisha na mchezaji mmoja ambaye kasajiliwa Chelsea, anaitwa Mudryk. Angalia kazi ambazo anazozifanya yule jamaa, kukimbia, kupush timu, kupanua uwanja, anasogeza huko, analazimisha beki mmoja atoke pale katikati aweze kumfuata, anamwacha Mayele peke yake. Kwa hiyo kaja kumsaidia Fiston Kalala Mayele.
Mnasemaje wananchi?
Usemi ni kwamba unajua tumeweza kupata ushindi leo. Hujaona basi letu limerudi kinyume nyume. Hujaona hatujachoma, hatujaingia na vitu vya kuchoma uwanja. Hii ndo Yanga Africa. Hii ndo Yanga ya Rais Engineer Perez wa Yanga, Engineer Hersi. Sisi Engineer Hersi wakati anahangaika kwenda ugaibuni kwenda kuwatafuta wachezaji wazuri wa kina Stefan Kiazizi, wenzetu walikuwa wanahangaika kwenda ugaibuni kwenda kuwaleta wachezaji draft waje wacheze soka hapa Bongo. Vitu viwili tofauti. Sisi wachezaji ambao tumewaleta ni wachezaji ambao wana quality, top player wakuja kuisaidia timu kutoka pale na kwenda juu. Tuwashukuru GSM tangia wameingia kwao hapa Yanga, wamewekeza kweli kweli, wametoa hela, kumsajili mchezaji kama Stefan Kiazizi milioni 700, si mchezo. Hakuna tajiri ambaye anaweza akariski hela yake hivyo, lakini GSM ameweza kuriski. Angalia wakina Mayele wanakuja, anaongezewa mkataba, ina maana hata mshahara ambao walikuwa wanalipwa unaongezewa mara mbili zaidi. Lakini angalia kina Bangala, angalia kina Lomalisa, wachezaji ambao wana quality, wana uzoefu wa michuano kama hii, wamekuja hapa wametusogeza.
Sasa wenzetu wamewekeza sana katika uchawi na hili jambo alizungumzi sana, si kwa nini? Kwa sababu kuna wale wanaharakati ambao wakikaa labda kwenye maredio au kwenye Instagram wanaisema sana Yanga vibaya, lakini swala kama hili si kwa nini wanashindwa kuisema. Mwaka jana Yanga Simba alienda South Africa, alichoma viwanja akapigwa faini milioni 20 ya ushirikina, wakaandika kabisa kwa ajili ya ushirikina. Jana wamecheza na Raja Casablanca, timu kubwa kama Simba ambao mmewekeza mna bilioni 20 ile ya mchongo ambao mmeleta wachezaji wa kina Sawadogo, mmekuja hapa mnarudi kinyume nyume, basi natoka Keko linarudi kinyume nyume mpaka linaingia Taifa na bado mnakufa goli 3. Kwa hiyo tuondoke katika hiyo dhana, tuondoke katika ukanjanja ukanjanja. Kama unaweka hela, weka hela upate matokeo mazuri. Wanaumiza sana washabiki wao. Unaleta mchezaji kama Sawadogo, mchezaji kakaa, yani si unaweza kuchukulia kama Kobe. Unajua Kobe ana mgongo mkubwa, yani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine inamchukua muda zaidi. Unaenda kuwachukua wachezaji wazee kama kina Onyango. Jana badala ya kukaba anazinga tu hivi. Anazinga, mwisho wa siku anasababisha penalti. Kwa hiyo sisi umeona kina Jobu ni kijana, umeona kapteni Nondo Mwamnyeto na leo kaupiga kweli kweli, ni kijana. Ukija huku kuna kina Kibwana, ukija kina Lomalisa, ni wachezaji ambao hata umri wao huko average. Angalia katikati idadi ya wachezaji ambao tuko nao ni wachezaji ambao ni vijana ambao wanaweza kutusogeza. Kwa hiyo sasa sisi tumeridhika mpaka tumeridhika tena.
Kwa hiyo mmeridhika? Haya, nionyeshe mwendo wa kwenda nyumbani leo kama mmeridhika.
Sasa kabla ya mwendo tuchukue nafasi hii kumshukuru Mama Samia.
Ah, milioni 15 mmezibeba.
Unajua Mama Samia alisemaje? Nanunua kila goli milioni 5. Ieleweke, kila goli milioni 5. So ushinde. Hajaweka option kwa sisi watu wa kubeti. Ukiweka option ya kushinda, ni kama Mama Samia angesema mbona sisi Simba umeamua kutunyima hiyo hela? Hapana. Alisema kila goli. Yaani wewe kazi yako ni kufunga na milioni 5. Lakini jana wenzetu wameshindwa kuchukua hela yoyote. Lakini sisi leo tumeshinda. Na maana jana wamefungwa goli 3. Wangepata hata goli moja kwa na milioni 5 ya kufutia machozi. Wangepata hata goli 2 kwa na milioni 10. Lakini sisi leo umeona tumemtafuta TP Mazembe ndani ya dakika 10 goli 2, dakika za mwisho goli la 3 tuna milioni 15. Kwa hiyo ni muombe Engineer Hersi katika ile milioni 15 achomoe hata 10,000 ampe Babu Onyango akanunue hata Edex. Kichwa kinamuuma.
Haya, unaondokaje?
Tunatamba. Tunatamba.
Baje, hebu tumuone natamba.
Tunatamba. Unajua kwanza kesho wanaofanya kazi au sisi tunaofanya kazi, nichukue fursa hii kuomba mabosi, sawa, na wakurugenzi wetu, na moja kwa moja nimuombe dada yangu Severina Mwakiluma, mkurugenzi wangu wa Savage Investment Company Limited. Kesho tunalala mpaka saa 7.
Mpaka saa 7.
Hatuwezi, taifa limeingia aibu jana, leo Yanga taifa limekaa katika mikono salama. Kwa hiyo tukiingia pale
Naingiaje ofisi?
ofisini na jezi yako ya bilioni 1.5, haya imeandikwa haya, jezi ya shilingi 50,000, una briefcase, una laptop, alafu
Ah, yani.
naomba mashabiki wa Simba tufungulie mlango. Na hakuna kulala. Unawezaje kulala?
Shabiki wa Simba silale.
Kuwa sungusungu tulinde.